Ya Ibilisi. Unaonaje leo duniani kote hofu ya magonjwa, korona imekorona ya kote duniani, hofu imejaa, kila mmoja anaogopa kufa, lakini afadhali ungeogopa dhambi kuliko korona. Maana korona inaweza kukumaliza, lakini ukaenda mbinguni pengine umeokoka. Lakini dhambi usipookoka umepotea milele, umepotea jehanamu. Kwa dhambi ni mbaya kuliko korona, na inawezekana korona imekuja kwa sababu ya dhambi. Maana wakati dhambi unapotenda inasababisha laana, na laana ikija imefungulia mikosi. Mikosi ikija make mabaraa juu ya dunia. Kwa vitatokea vitu vya kutisha, vya kutenda, vya kufanya watu walie duniani, asiweko hata mwenye uwezo. Leo hata wale ambao wanasema na uwezo na pesa wanahangaika, wanateketea kama vile umespray kwenye mbu au inzi, wanakufa kwa maelfu, pamoja na kwamba wana fedha, wamesoma, wana kila kitu, lakini imefika mahali ambapo ibilisi anavuruga tu, dunia yote inayumba yumba. Isaya nabii anasema dunia imechoka, imelemewa na mzigo wa dhambi. Yaani dhambi za watu, dhambi zako zimeilemea dunia, umekuwa mzigo mzito. Kwa sababu dhambi ni mzigo, ni mzigo mzito kuliko mzigo wa gunia, kuliko mzigo wa matatizo. Dunia ina mzigo wa wanadamu wenye dhambi. Dhambi ni mzigo mzito, na Biblia inasema malipo ya dhambi ni hukumu tu, jehanamu, kutupwa motoni.